Wanaume, msije mkasema sikuwaambia. Maisha baada ya usaliti wa mke huwa yanakuwa hivi. Kipindi cha kwanza, wakati umemkamata tu mke wako na usaliti, huwa unaanza kupambana kutafuta sababu ya kumsamehe mke wako. Hii unaweza ukanibishia, lakini mimi nakwambia wanaume wengi sana huwa mnafanya hicho kitu, huwa mnapambana kutafuta sababu za kuwasamehe wake zenu. Na ndio maana wengi wenu huwa mnawasikiliza sana wanawake wanapojielezea. Unataka uone kama kuna sababu ya msingi ambayo itakusababisha wewe msamehe. Ndio maana unamwangalia anavyojielezea, unamwangalia anavyolia, anakuambia mimi najuta, sijui nini na nini. Na hapa ndipo wanaume wengi wanapojidanganyaga wao wenyewe binafsi. Yaani kipindi ambacho mke anapambana kujielezea kwako ili umsamehe, na wewe huwa unapambana kihisia pia kutafuta sababu ya kumsamehe mke. Na kwa kujidanganya kwako kweli unaweza ukapata sababu kwamba mke wangu alitia huruma sana, mke wangu alilia sana, mke wangu alijuta sana, na mke wangu alisema hatorudia, anajutia sana sana sana. Wengi hiyo sababu huwa mnaitumia na kiukweli huwa mnasamehe, lakini huwa hamjui kwamba inafikaga stage ya pili. Yaani ile stage ya kwanza wewe huwa unatafuta sababu ya kumsamehe kwa sababu bado unampenda. Lakini maisha baada ya usaliti wa mke hayawezi kuendelea kuwa sawa. Yaani tu utaanza kujikuta wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unaanza kumchukia yule mwanamke baada ya muda. Yaani umembakiza ndio kwenye maisha yako, lakini baada ya muda wewe unaanza kumchukia, unakuwa utamani tena awepo kwenye maisha yako. Sasa pale wanaume wengi sana huwa wanaanza kuishi kwa kutafuta kuona machozi na majuto ya wake zao ili wao wajisikie vizuri. Sijui kama unanielewa. Kipindi hiki cha pili, wanaume wengi sana huwaga mnafanya tabia ya kukumbushia lile jambo. Unataka mwanamke aanze kulia, unataka mwanamke aanze kujutia, unataka mwanamke aanze kunyenyekea, akwambie samahani mume wangu, kweli nilikosea, ilikuwa bahati mbaya. Na katika kipindi hicho cha pili, pia mwanamke yeye huwa hatamani ulizungumzie hilo swala kwa sababu yeye anaona ameshavuka. Kwa sababu katika kipindi hicho mwanamke anaweza kajitahidi sana kuongeza heshima kwako na kuwa mnyenyekevu kwako, lakini we huridhiki. Sijui unanielewa? Wanaume waliopitia hii situation wananielewa. Yaani wewe unakuwa huridhiki, unavyomuona ana amani, unaona huyu anawezaje akapata amani na kitu alichokifanya. Unakuta mnapiga story labda ambayo inalengalenga usaliti, unaamua kutibua kama wewe. Unajua hiki kitu unaweza usiamini, lakini wako watu wananielewa, walishafanya hizi tabia sana. Yaani unakuta mtu anamtibua mke wake. Hata mimi siji kumwamini mwanamke yeyote. Mwanamke wako anajua ulimsamehe. Ukianza kumwambia ile kauli, siji kumwamini mwanamke, anajisikia vibaya hata kama alivunja uaminifu. Sasa kipindi cha pili, wanaume wengi sana huwa mnahakikisha mnaifanya hiyo tabia. Yaani kama ulisamehe usaliti, lazima tu utaanza kuishi kwa kufurahia kuona mwanamke wako anateseka, anapata majuto kwa kile kitu alichokifanya. Kwa hiyo utaendelea kuishi hivyo, utaendelea kuishi hivyo, utaendelea kuishi hivyo. Kwa bahati mbaya upendo utaendelea kuisha kila wakati. Kinafika kipindi cha tatu ambacho sasa watu wengi anaanza kuona mimi huyu mwanamke hana thamani kwangu. Na hapo ndipo wanaume wengi wanapobadilika kuwa watu wa matukio. Yaani hapo unakuta hata kama mwanaume alikuwa ni mstaarabu, anaanza kufanya matukio ili mradi tu amkere huyu mwanamke aondoke. Na katika kipindi hicho wanaume wengi sana huwa hawatamani tena kuwaona hawa wanawake kwenye maisha yao. Lakini wanawake huwa wanakuwa wagumu sana. Yaani wanawake waliosaliti ambao waliwahi kusamehewa kosa la usaliti, aisee wanashikilia, nisikudanganye. Yaani wewe hata ungefanya nini atavumilia. Mara nyingi waga wanajua mimi ndio nilianzisha, mimi ndio nilianzisha. Ile huwa inasababisha hao wanawake kuweza kusurvive kwenye mazingira ya namna hii. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli mwanaume, usije ukasamehe usaliti haraka haraka. Yaani kipindi bado unampenda, usisamehe kabisa. Mimi sikushauri, utalia. Na nikwambie tu ukweli, hizi stage tatu hizi ambazo nimekutajia zote wanapitia wanaume wadhaifu. Yaani wewe ukishaona tu umeanza kutafuta sababu ya kumsamehe mke wako aliyekusaliti, mke wako ambaye alikuwa anaingia mwenyewe bafuni, anajiandaa, anachati na huyo mwanaume, wanapanga hiyo gesti ya vichochoroni ya 20,000 30,000 wanaenda, na wewe ulifuma kabisa ukajua kabisa kwamba amenisaliti, ukaanza tena kutafuta sababu ya kumsamehe, we ni mdhaifu kabisa. Nakwambia ukweli. Yaani hiyo kataa ukubali, wewe ni dhaifu. Na ndio maana hapa hatua ya pili inapofika huwa unaanza kupambana kujisikia vizuri kuona mwanamke anaumia. Wewe unapenda tu muonage mwanamke wako anachafuka muda wote kwa sababu ya yale mambo aliyoyafanya. Kwa hiyo wewe ni mdhaifu kwa sababu ulishindwa kukubali ukweli pale pale mwanzoni. Ulikimbilia kumsamehe mtu pasipo kujifikiria kwa makini na kujitafakari kwa makini. Matokeo yake huku mbele wewe ndio utaanza kuteseka. Mwanamke anaweza akaishi kwa amani, lakini wewe hicho kitu hakiwezi kuisha kwako, utateseka. Kwa hiyo mwanaume, mimi nakwambia tu ukweli, usiwe mwanaume dhaifu. Mimi najua pengine kuna mazingira yanaweza yakapelekea wewe kumsamehe mke wako, lakini tafadhali sana Hakikisha hautafuti hiyo sababu. Yaani kuna mwanaume unajionaga kabisa, nataka nijue yeye amejipanga kuishi vipi baada ya hili, anajutia kwa kiwango gani. Yaani ukishaona tu uko hapo, we ni dhaifu. Yaani hicho unachokisamehe kilikuwa sio kwa mawazo yako ambayo, yani niseme kiko nje ya ufahamu wako. Yaani wewe huyo unayeamua maamuzi ya kumsamehe sio wewe. Wewe utakuja kujitokeza baada ya stage ya pili kufika na stage ya tatu, ndio utakuja kugundua kwamba mimi usaliti siwezi kusamehe. Mara nyingi sana wanawake wengi ambao wamewahi kusamehewa usaliti huwa wanafikiri wanaume huwa wanajisikia vizuri baada ya kusamehe. Wanaume huwa hawasahau. Kwa hiyo wengi huwa wanakuwa wanasafa ndani kwa ndani, hata kama hakuambii wewe, ila anakuwa na maumivu yeye mwenyewe moyoni mwake. Wengi wanashindwa kuishi kwa amani, na wengine ndio wanaanza kupenda kusikia wewe ukijuta na kunyenyekea kila mara, huku ukiomba msamaha kwa kosa ulilolifanya, na mwingine yeye anaanza kukufanyia matukio, anataka tu na wewe uumie kama alivyoumia yeye. Kwa hiyo mimi nakwambia tu kweli, mwanamke, angalia sana namna mwanaume alivyokusamea usaliti. Wakati mwingine utalia wewe, usije ukajidanganya.